Kawaida.
Mapema tu mwanangu.
Asubuhi tu ndo zinavyokuwa safari za uhakika. Yaani safari yote ya uhakika lazima utoke mapema. Ndio hivyo. Kwa hiyo Da!
Ushatoka?
Bwana. Nishakamilisha mchongo, nashukuru nimeingia mchana huu na kila kitu kimeshakwenda sawa na tukutane ndani ya Lupaso hapa. Taarifa tunazo. Unajua tumefanya kazi kubwa sana kupambana na mvua asubuhi. Walikuwa wanajitahidi kuileta mvua kwa hali na mali. Kazi imefanyika kubwa kuhakikisha mvua ifanyeje? Kwa hiyo tumepambana sana, jasho limetutoka na tumefaulu kwenye swala la mvua. Mvua ilikata, yani imeanza tu pale watu tumeistopisha. Ndio vitu vyao wanavyofanyaga kwa sababu tunavijua, tumekamilisha mchongo.
Wakilo wanasemaje huko?
Kule masharifu wanasema kwamba leo tusiwe na wasiwasi. Masharifu wote wameahidi leo kusiwe na shaka. Yaani kitu kinachoitwa yaumul shaka leo hakuna. Umeelewa? Mimi ninakupa walizia, kwa hiyo kwa sababu washasema masharifu. Unajua sifa ya sharifu ni yule mtu ambaye akifanya dua zake zinawahi kufika kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Milango iko wazi muda wote akifikisha dua. Sasa wao nimeongea nao wameniambia usiwe na shaka kijana. Usiwe na shaka. Na asubuhi nilipiga simu, sielewi naona maji yanakuja, kwambia usione mvua tu uone upepo. Umeona kweli upepo niliona. Akaambia huo upepo wake hiyo mvua inaondoka sasa hivi. Na kweli haikuchukua hata dakika 15 ile mvua.
Kwa hiyo leo nyama.
Leo mengi, leo kuna vyuma leo. Yaani leo kama kuna mtu anabeti ndio wale watu wazee wa 2 plus leo watoe.
2 plus moja moja sasa.
Sasa Zidane Sereri bado yupo. Maana yule Zidane Sila ameondoka. Zidane bado yupo. Faila Sufi bado yupo. Unakosa vipi kuipata 2 plus?
Hapo mimi siamini bwana.
Sasa wewe kama uamini mimi ndo nakupa.
Moja sasa moja moja kwani inakuwa na faida kwenu?
Moja moja 2 plus nimekuambia 2 plus maana yake Azamu tunafunga goli zaidi ya 2. Wewe unasema moja moja natoka wapi? Moja moja natoka sehemu gani? Moja moja natoka wapi?
Sasa 2 plus maana yake nini?
Sasa wewe uzito hivi uzito wa Florent Ibenge utamfananisha na Caretaker? Maana Ibenge kocha ujue. Umeona? Ibenge kocha, huyu mwingine caretaker. Caretaker maana yake ni mtu ambaye anashika mzungushe, shika hiki chuma au sio bwana? Tujivute vute kidogo tufike mbali ndo caretaker. Ila Ibenge ni kocha. Sijui umeelewa? Sasa mtu ambaye ameshikilia timu kabisa Selemani Matola haja kufanana na Ibenge. Yaani Ibenge ndo anamaliza turbo yake kabisa, kichwa kinamuuma kabisa na ana set mbinu za soka, anataka kushinda mechi aje kuzuiwa na Ibenge. Aya, ameni aje kuzuiwa na Matola. Yaani Matola ndo amzuie Ibenge. Sema astaghfirullah wewe. Wewe vipi Nimekuambia goli zaidi ya 2.
Namna ngapi leo?
Goli zaidi ya 2. Leo misumari zaidi ya 2. Kwa sababu leo watu wanataka kufunga magoli kwanza ya kuomba radhi. Leo inabidi watu wafunge magoli ya kuombea radhi. Kwa sababu wanakosa magoli mengi sana. Kwa hiyo leo ndo kuna magoli ya kuomba radhi na leo ndo kuna magoli ya ushindi leo leo.
Leo kuna magoli?
Magoli ya kutuomba radhi mashabiki hapo leo. Sawa sawa. Kwa hiyo manake leo kutakuwa na vyombo vya kutuomba radhi kwamba mechi na Singida tumekosa magoli mengi, tusameheni jamani. Alafu kutakuwa na magoli ya ushindi.
Na magoli ya zawadi ya kuelekea Krismasi hapo leo.
Sasa hivyo hizo zinabaki kuwa bonus. Bonus ni kitu ambacho kinaweza kikawepo au kisiwepo. Ila uhakika ndio huo ambao nimekupa hapo.
Mapema tu leo.
Asubuhi tu, asubuhi tu. Ibenge kichwa kinamuuma. Haiwezekani toka azaliwe, toka mwahi kuwa kocha. Yani timu anafundisha iende kwa trend hii. Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Umeona? Kwa hiyo jambo ambalo uhakika kama kuna mtu wote unamjua anapambana kwenye kutafuta riziki, aweke tu plus kumpa Azam FC. Asubuhi tu anakula hela.
Na mapema tu.
Mapema kabisa. Asubuhi anachukua mpunga. Mwindi anamfilisi, yule atabaki kuwa pili anakula pilipili, yeye ataendelea anapata vitu vizuri.
Ile misumari ya Kitambala Bola vipi? Mshaiangua?
Jephte Kitambala Bola nilikwambia nimeenda Kilwa, kama nilivyokuambia nimeenda kurekebisha. Umeona? Kwa hiyo misumari ya Jephte ambayo ilikuwa inasababisha asifunge, tumeshatoa yote. Sijui umeelewa? Jephte alikuwa na matatizo yake anamsibu, kwa nini afunge goli? Saaduni anaingia baada ya kwenda kufunga anaokoa. Wewe mpira umeuona wapi? Kitambala Bola ni steka wa timu ya taifa ya Kongo. Anakosaje kufunga goli? 1 against 1 na golikipa Kitambala anashindwa kufunga goli. Unajua kabisa hili tatizo. Sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Watu tumeenda kumswalia Mwenyezi Mungu, tumeenda kumpigia magoti, tumeenda kufanya mambo matatu, dua zimesui, kila kitu kimekaa sawa sawa, tukutane Lupaso. Wana? Tunachokijua sisi walichokifanya ni kwamba wao wametengeneza ndani ya uwanja. Ila sisi tuliwahi kutengeneza nje ya uwanja. Na bahati nzuri, wao walitengeneza ndani ya uwanja, sisi tumetengeneza nje ya uwanja. Hasa bahati nzuri ili ufike ndani lazima upite nje. Ndio penye matatizo hapo. Sijui umeelewa? Yaani ndio nakupa hivyo. Yaani wao wametengeneza ndani ya uwanja, sisi tumetengeneza nje ya uwanja. Sasa ili ufike ndani ya uwanja lazima upite nje ya uwanja. Au unasemaje? Utaweza kuingia Lupaso bila kupita nje? Haiwezekani.
Saa 11 kamili mechi inaanza. Saa 1 kasoro mechi inaisha. Nitafute saa 1 kasoro. Sawa sawa? Nitafute inshallah.
Saa 1 kasoro.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Bora kama mnajiamini hivi.
Sio tunajiamini, mimi nakupa vitu vyenye uhakika. Yaani mimi naongea vitu ambavyo nina uhakika navyo asilimia zaidi ya 100. Sasa nakuwa na mashaka kitu gani? Hakuna Sharifu muongo.
Eh?
Hakuna Sharifu.
Mara pap Simba mechi ya 5 tena anashinda mfululizo.
Mechi ya 5 tena anashinda? Simba ili ashinde mechi timu ziwe pungufu. Timu ikiwa na wachezaji pungufu Simba atashinda mechi. Mbeya City si yule. Sisi tumemkafua nyumbani kwake yule kwenye mashamba mpunga kule Mbeya. Akiwa wachezaji wametimia. Yule kule mpaka ametoa mtu kwa kadi nyekundu ndio anakufunga magoli. Anaingia mchezaji Muhindi anaonekana amegusa mpira mara moja amefunga goli. Wewe umewahi kuona mchezaji Muhindi duniani anajua mpira? Wahindi wanacheza cricket, sio wachezaji wa mpira.
Yule Mohamed Bajaber ni nani?
Sasa si Muhindi au sio Muhindi yule? Anitajiwe mchezaji ambao unamjua mashuhuri duniani Muhindi nani? Mtaje mchezaji ambao unamjua wewe mashuhuri duniani Muhindi. Kwamba da huyu Muhindi afu anajua mpira mchezaji gani? Umewahi kumwona mchezaji huyo Muhindi? Wahindi hawachezi mpira.
Wanacheza nini?
Wahindi kuhesabu 200 200 shilingi 100 100 kwenye maduka yao. Umeelewa? Kutafuna pilipili ndio vitu vyao, sio mpira.
Unatuma salamu gani sasa kwa Simba?
Simba. Ah, mimi siwatumii salamu yote zaidi ya kuambia tu wajiandae kisaikolojia. Wamba wanaingia hao.
Chama hilo hapo.
Hao wamba sio chama wewe. Sema wamba wanaingia. Ah!
Unaona lakini
Hebu kwanza saluti kidogo. Hapo na vitu unafanya hivi. Hiyo hebu hao wanaingia. Ah! Iliza hiyo. Ah! Gari ambayo haifunguki vioo ndo ile. Gari ambayo haifunguki vioo ndo ile.
Kuna watu nao pia, kuna watu wameagiza.
Iliza. Wamefanyaje?
Wameagiza.
Bosi kawaambia wasiponunua jezi hanunui gari. Sasa bosi anashindana na mashabiki. Kama ununui jezi hapa gari hatununui. Sasa huyo ndo bosi huyo. Chuma kile pale kile. Kioo kile hakifunguki. Wewe hautakuja kuikuta gari inatembea kioo kikiwa wazi. Mule ndani ni AC tu.
Kwani kuna watu wengine magari yao na
Wewe hujaona ngalangala limepita sasa hivi hapa Zongtong sijui Yuntong. Gari inatembea madirisha yako wazi. Ile itakuwa gari ile. Chuma kile pale kile. Ukiingia tu ndani unyunyu. Ile pale ile. Alafu sisi tuje kufungwa nao. Ile ndo gari. Mule ndani ndo kuna Florent Ibenge. Ile gari ambayo umeiona imefunguliwa vioo mule ndo kuna Selemani Matola. Sasa angalia kwanza majina Flora, alafu huku kuna mjomba Selemani we watu sele. We nini bwana wewe?
nani?
Huku kuna Florent Ibenge, Flora kule kuna Selemani.
Wewe unapiga Selemani.
Sasa wewe ndio umesikia mambo ambayo sokani mshedede.
Unasemaje?
Watu Selemani we Sele.
Anasemaje boss?
Sasa ndo yupo kwenye ile ufungu wa vioo ile. Ila iko chuma kile pale. Hebu angalie. Wewe angalie ile gari kwanza. Wewe ile gari rafiki yangu hivi ile gari ndege nyinyi ile.
Watu
Ile gari imetengenezwa kwa material ya ndege ile pale. Ile gari material yote yaliyotumika kutengeneza gari ile ni ndege. Ile pale ile.
eti ile gari ukiagiza ni muda gani inakuwa mpaka imefika?
Inategemea na aliyeagiza. Inategemea na aliyeagiza. Yaani wewe kwa kutegemea hela za kuuza jezi. Jezi shilingi 30,000, shilingi 25,000, shilingi 15,000. Jezi ndio utegemee kwenda kununua Iliza. Hautokaa ufaulu katika jambo hilo. Utawatia watu mapilipili za macho kila siku, nyambu daily. Unawadanganya tu. Huwezi kununua Iliza kwa hela kununua kuuzia jezi.
Kwani Balesa ameenda kwa hela gani?
Sijui umeelewa? Wewe miradi ya Balesa midogo. Wewe miradi ya Balesa ni kuuzia midogo.
Ah, ndio yeye.
Sasa huyu wewe umeanza kumjua lini kwenye biashara? Nitajie wewe umeanza kumjua lini huyu mjomba Jay?
Watu wana diado.
Eh?
Diado.
Sasa huyo Diado unomsema, huyo Diado unomsema huyo. Au sio bwana? Yeye alichokifanya kwamba hizi jezi kaja kutangaza biashara yake tu. Ndio maana akawekea ile barcode pale ambayo inamsoma yeye kule. Kaja kutangaza biashara yake. Ila wewe mjomba Jay umekumkuna lini? Kwenye biashara wewe unamjua? Ila mjomba Bakhresa ana miaka mingapi sasa hivi? Viwanda kila siku pilikichi. Kiwanda huku kiwanda kule. Kiwanda hivi kuna huku tunakuelekea nchi nzima atakuwa ameajiri yeye.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo leo? Kwa kumalizia.
Wajiandae kisaikolojia, wajiandae kisaikolojia. Wanachoenda kukutana nacho leo, tumepambana na mvua, tumefaulu, mvua haijanyesha asubuhi, sasa hivi tunaenda kukafini kumalizia shughuli ili watu wakazike tu.
Shukrani sana.
Inshallah.